Hapa ni uwanja wa kimataifa wa ndege wa Julius Kambarage Nyerere ambapo jioni ya leo Terminal 2 Young Africans wanaondoka kuelekea Mbeya kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya IHEFU. Mimi ni Sostenes Ndunguru na hii ni Rick Media ambao tumekuja hapa kwa ajili ya kuhakikisha tunakupa taarifa zote za safari ya Young Africans kuelekea huko Mbeya. Ni mchezo wa ligi kuu ambao Young Africans anaenda kucheza baada ya kutoka kwenye mchezo wao ule wa klabu bingwa dhidi ya El Merreikh na Young Africans kupata ushindi wa goli 1-0, hivyo kufuzu hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Bwana, dhidi kuifuatilia Rick Media na tutakuletea taarifa zote ambazo zitatokea hapa airport ambapo Young Africans anaianza safari kwa ajili ya kujiunga na safari ya kwenda Mbeya. Yuko hapa tayari kuungana na wachezaji wenzake ambao wanaenda kupanda gari kwa ajili ya kwenda Mbeya kwa ajili ya kufanya maandalizi ya mchezo wao dhidi ya kikosi cha IHEFU. Ibrahim Bacca.
Una ahadi ambalo mnawaahidi wananchi Young Africans?
Hakuna hali tena, kupambana, nenda kupambana.
Unadhani utakuwa ni mchezo wa aina gani, Ibrahim Bacca?
Mchezo wa mpira wa miguu.
Tutaraji mechi ya aina gani sasa, Bacca?
Maandalizi yenu, Ibra.
Eh?
Maandalizi.
Maandalizi hapo vizuri, ndio maana tunaenda Mbeya.
Alama tatu.
Eh?
Alama tatu.
Kwa uwezo wa Mungu inshallah.
Wananchi mnawaambia nini?
Wananchi wajitokeze wa Mbeya, wa mikoa tofauti tofauti, fresh tu. Haina noma.
Bacca, lakini pia kushinda mchezo wenu wa Sudi, mchezo wenu wa ligi ya mabingwa.
Ah, sasa hivi ligi hii ligi.
Inaweza kama imechagiza pia
Imechagiza nini?
Kupata ushindi mchezo wenu wa kesho kutwa.
Ah, sisi kila mechi
Pengine baada ya kuzingatia
confidence ipo tangu tunasajiliwa.
Sasa mbona interview ngumu? Bacca, kidogo tusaidie kidogo.
Ibra, IHEFU ni wapinzani wa aina gani? Waliwasumbua msimu uliopita.
Hamna, sisi tushasahau vitu vilivyopita. Sisi huu msimu mpya, maandalizi yako mapya, wachezaji ni wapya, tumechanganyika na sisi wa kongwe, sio wa kongwe sasa hivi, sio unaelewa?
Wewe mkongwe.
Mimi mkongwe sasa hivi sasa. Na miaka 3 juu Yanga sasa hivi.
Ah, ni mkongwe.
Sipo serious.
Pamoja na Crispin Ngushi wakiwa ni Maxim pia Nzengeli.
Yake Crispin Ngushi. Mkane na Inakuwaje? Dennis, mambo vipi? No, Dennis,
Maxi, Maxi, Maxi.
Dennis,
How are you, Maxi? Maxi, just a little. Maxi kidogo. Stephane Aziz ambaye yuko hapa akiwa na Pacome Zouzoua ambao wako kwenye safari ya kuelekea pale Mbeya kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya kikosi cha IHEFU. The Young Africans wametoka kwenye mchezo wao wa mwisho wa Champions League na wakamfunga El Merreikh goli 1-0 na hivyo kufuzu hatua ya makundi barani Afrika. Leo ni wakati ambao wao wanaondoka kuelekea pale Mbeya kwa ajili ya mchezo wao wa kesho kutwa ambao watacheza na kikosi cha IHEFU. Na Stephane Aziz huyu hapa ambaye unamuona yuko na Pacome Zouzoua, wote wakiwa sasa tayari kwa ajili ya kuanza safari ya kuelekea Mbeya, mchezo ambao utakuwa ni mgumu kwa sababu tunakumbuka kwa mara ya mwisho Young Africans walitoka pale wakapoteza goli 2-1 na ile unbeaten yao ya muda mrefu ikavunjika. Ni mara ya pili sasa wanaenda kujiuliza baada ya kupoteza mchezo ule dhidi ya IHEFU msimu uliopita, wanaenda msimu wakiwa na baadhi ya wachezaji wapya kina Pacome Zouzoua, lakini Yao Toula yuko kwenye kikosi pia, Maxim pia Nzengeli, wachezaji wengi. Kwa hiyo ni kikosi ambacho kiko tayari, wachezaji wengi wameshafika eneo hili kwa ajili ya kuianza hiyo safari. Wengi wameshaingia ndani tayari, wachezaji wanaishia kwa ajili ya kuanza safari sasa. Lakini kwa mbali anaonekana Yao Attohoula naye akiwa yuko hapa tayari kwa kuanza safari ya kuelekea huko. Ikumbukwe tu hawa wachezaji wote watatu ambao wako kwenye kikosi kimoja tayari walishacheza kwenye kikosi cha ASEC Mimosas na wamekutana tena na ni hawa hapa. Huyu unayemwona ni Stephane Aziz, nyota wa kikosi cha Young Africans, huyu akiwa anaondoka. Namuona akiwa anaanza safari yake ya kuelekea Mbeya. Mudathir Yahya Abbas yuko hapa, anaonekana akiwa tayari kabisa kwa kuanza safari ya kuelekea Mbeya, tayari kwa mchezo wao dhidi ya kikosi cha IHEFU. Muda mambo vipi?
Tuambie kidogo kuhusiana na safari na mechi yenyewe.
Mungu wa dada, si unajua seti yetu mpaka sema msemaji.
Angu kidogo tu.
Kidogo kidogo tu.
Eh?
Mchezo wenyewe utakuwa namna gani?
Ah, mchezo utakuwa mgumu, sisi tunaenda zetu kupambana.
Mashabiki mnawaambia nini pengine kwenye mchezo huo dhidi ya IHEFU?
Waje kwa wingi kutusupport, nguvu yao inatupasia nguvu zaidi.
Historia na rekodi zinajieleza. Young Africans.
Aliwahi kupoteza pale Mbarali mbele ya IHEFU na unbeaten ikaharibika pale. Pengine hili kama mchezaji ambaye hujawahi kukutana nao ukiwa ugenini, lipi ambalo umejiandaa nalo pamoja na wenzio?
Tunaenda kupambana na kuivunja hiyo kitu iliyokuwepo ilitokea. Haitojirudia tena.
Unawaahidi wananchi haitajirudia tena.
Waje kwa wingi tukusupport.
Naam, huyu ni Nickson Kibabage naye akiwa tayari kwa safari ya kuelekea pale MBEYA ambako wanaenda kwenye mchezo wao dhidi ya IHEFU full back left hii kweli kweli. Nickson Kibabage tayari kwa safari ya kuelekea pale MBEYA na yuko hapa akiwa anaondoka kujiunga na wachezaji wenzake ambao wanaondoka hapa kuelekea kule MBEYA.